Kule kuna mzee kule nyuma ameniuliza, nikimaliza lako nimmalizie naye.
Nilikuwa nasema kuhusu khushu kwenye swala.
Naam,
Unajua sisi tuna maradhi ya kufikiria tukatoka nje ya swala kwa sababu
usikose kesho, ndo itakuja sasa. Ufanye vipi swala lako? Si nitaka khushui ndani ya swala, kufikiria waingia watoka, mara ufikiria kazini, neti iko sawa, imeshuka imepanda, sawa. Ehe.
Badala ya kufikiria makazi na mabiashara, nasema wewe utafikiria moto, watu watakuja kesho akhera, ufikirie pepo, yani uchukue ile chance ya kufikiria nje, wewe utafikiria ile adhabu ya Mwenyezi Mungu na pepo. Ama mfano hiyo ya kwanza. Ya pili ikiwa mfano kama swala tahajjud, ile swala ambayo zinakuwa na swala ndefu, ambayo mara nyingi mtu mara ashafikiria nje, mara inampatia mtu chance nyingi ya kufikiria nje. Sasa badala yake pale pa kusoma uweza kuwa utaleta dhikri ukiwa uko ndani ya swala, inajuzu hapo pia.
Naam, swala muhimu sana. Asema khushui ndani ya swala, fikra lazima zitakujia. Sasa kujitahidi badala ya kufikiria kazini, kufikiria barabarani, kufikiria hili na hili, kwa nini tusifikirie moto? Hatim al-Asam asema yeye akifunga swala Allahu Akbar, hujalia pepo kuliani mwake na moto kushotoni kwake, na sirati iko chini yake, na Israeli uko nyuma, kwamba Israeli yao hata hampi nafasi hata kumtoa roho hivi sasa, uko nyuma yake, na Mwenyezi Mungu uko mbele yake. Yani huyu Mungu huyu mbele yako, huyu wamuona hivi, na uko yula sirati wewe, yani ukitetea wewe. Kisha nikifunga swala mimi nafunga kwamba hii ndio swala yangu ya mwisho, ndio pata potea, ndio pata fa utima rukuaha, nikakamilisha. Manake mimi naswali yula sirati, usifikirie wewe swali kwenye zulia, wewe uko yula sirati, na Israeli hoyo nyuma hoyo, ungojea tu malize hiyo swala afanye nini? Akutukue. Na Mwenyezi Mungu huyu, kuna kufikiria nyumbani hapo ha? Asema mimi naswali namna hii ni siku zote, kisha nikimaliza sijui imetakabaliwa au haiku. Wewe uswali namna hiyo, kisha sema nikimaliza sijui akubilat salati am ruddat ilayya, imetakabaliwa swala yangu au imerudishiwa mwenyewe. La haula wala quwwata. Wewe swala ukiswali Allahu akbar ndo niingia kwenye lifti, Allah ukirukuu ndo umefika. La haula wala quwwata. Sasa tufanye nini cha kutusaidia? Wewe muhimu jua umesimama mbele ya Mola wako. Sasa swala nyingine ni ndefu jamanini, ni ndefu imamu, ukangaya ukangaya, manake wewe kila umefikiria moto mpaka umekuchokesha una moto kufikiria, bado tu imamu fanya kama kiswa cha ule bwana alikuwa adaiwa, ule mdaiyo siku akamwandamia msikitini. Sasa ule alipomuona pembeni alikuwa kwa mwenyewe uketizie baada ya swala yani, akainuka salli mi'at rakaa. Sasa yani mikiwa nitaswali rakaa 100 nitamaliza yeye huyo huyo ameiua huyo nisubiri. Ule bwana naye aliinuka kana uswali mpaka asubuhi, maana yake wewe kama 100 mimi niko na wewe. Sasa swala ndefu, we imamu husoma na pengine kisomo cha imamu hakikupi. Wajua kuna maimamu wengine Mungu awazidishie, wakisoma ibidi wewe uisikilizie tu ile Qur'ani, hasa ikiwa ule imamu afahamu kile akisomacho, aya za utisho ayua hizi ni za kutisha, aya za kupendeza, aya za kusifu pepo, naye huona raha kusifiwa ile pepo, aya za kutaja moto, na yeye hutishika nao. Sio yeye utaja moto huona raha na wewe utaja moto na raha. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahim.
Mtieni motoni tena kwa kuraha na ukangaya namna hiyo. Mungu anasema mtieni motoni huyo. Lazima hadhi la la. Asoma manake wewe ikitajwa moto utahisi kwamba hii ni aya ya kuchoma. Ikitajwa pepo utahisi ni aya ya kufanya nini? Ya kuburudisha. Bila shaka utaburudika naye. Lakini sasa imamu ye mwenyewe haelewi utaya moto, utaya pepo, utaya nini. Bila shaka hapo naweza sasa mwenye sokoni atakwenda sokoni, mwenye barabarani atakwenda barabarani, mwenye kapenta atakwenda kwenye kapenta, mwenye madishi atakwenda kwenye madishi. Yallah, sasa ndio Saleh namna hiyo sasa. Lakini wewe itakusaidia ufanye vipi? Jaribu. Mara nyingi huweta mfano, wewe dereva, si ndio? Gari yako uvuta upande mmoja, utasema ah, hii gari bwana leo itanichokesha, uvuta upande mmoja tunitaiata sasa, itakutoa barabarani, au sio? Lakini kila ikikuvuta wewe utafanya nini? Kila ikikuvuta wewe utafanya nini? Na wewe kila shetani akikutia na wall center, wewe toka. Nena nirudi Shibu mimi. Akikutia mahala fulani, mimi urudi mahala fulani. Umefahamu? Pale wewe ukiona utolewa, wewe rudi. Wewe unatolewa. Umefahamu? Kwa hiyo usiparidhie.
Na dhikri
Dhikri, unajua kwenye swala hukatazwi kuleta dhikri kabisa. Wewe utakuleta dhikri mahala popote, hasa ukiwa waswali peke yako au wewe waswali ni maamuma, ukaona mimi nikimsikiliza huyu imamu itanishawishi, mimi sielewi chochote, imamu naye mimi basi naleta dhikri, subhanallah, hakuna neno. Ama waswali peke yako, ya Allah funguka, soma Allahu ya Allah, shauri yako, haukatazwi. Swala nimalizie leo, mzee kuna swala lake.